COVID-19. Nafikiri katika taarifa yetu ya mwanzo tuweza kama COVID-19 ni maradhi ambayo kwamba yapo tayari duniani, wala hayajaondoka, yatakuwepo, lakini yatakuwepo, yatakuwa yanapanda, yanashuka, yanaongezeka, yanapungua. Lakini kwa kweli hasa ukiangalia kwetu Zanzibar, alhamdulillah, Mungu atusaidia. Kesi mpya tulizopata sisi hapa kwa kipindi hichi ambapo kumezuka kesi hizi, kwa bahati nzuri, kwanza chanjo ilivyo ipo, na tunatoa wito kwa wananchi waendelee kuchanja, wasikize maneno ya watu. Chanjo ipo na chanjo inasaidia sana kupunguza maambukizi ya COVID-19. Hilo tuelewe kwanza. Vile vile COVID-19 vipimo vipo katika vituo vyote vya afya. Hata kwenda katika dispensary ndogo huko utakuta rapid test ipo ya kutest COVID-19. Kwa hivyo siku hizi akija mtu katika kituo cha afya, kwanza ana matatizo ya kupumua, tunampima COVID. Kwa hivyo tunazo kits za kupima COVID. Tunaogopa sije zika expire hajatumika, lakini tunazo kibao. Kwa hivyo kuhusu habari hiyo hakuna shida. Ni kweli katika maradhi mengi sasa hivi yanakuja katika vituo vya afya, maradhi mengi ni mfumo wa kupumua na flu ni nyingi hivi sasa, lakini tunapima watu wakifika. Sisi tumepima watu, tumepata kesi za watu wanaweza kupumua kwa kipindi hichi almost watu 15,310 wamekuja katika vituo vya afya vyote Unguja na Pemba, ambao hawa tuma suspect kwamba inaweza kama hawa wana COVID, mafua, vifluflu hivyo, shida ya kupumua, pneumonia, tukawapima. Ni katika watu wote hao positive ni 198. Kwa hivyo sio swala la kutisha sana, unasikia? Na vile vile katika wiki hii ambayo tumalizia leo Ijumaa, wiki hii Mei, katika vitu vyote watu walikuwa positive wa COVID ni 29 katika wiki hii. Na vile vile kwenye vifo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mwaka huu tushazika wagonjwa 37 ambao wamekuja wakiumwa na maradhi kupumua, confirmed cases ya COVID. Kwa hivyo COVID ipo, tunaishi nayo, tunaenda nayo. Kwa hivyo la msingi, natoa wito wananchi wote, tuchanjeni ambaye hakuchanja, tu boost ambaye kama muda mrefu umepita, lakini bado unajihisi unaumwa na kichwa, unapumua kwa shida, una homa kali, nenda haraka kituo cha afya ukapate matibabu ya haraka. Usikae mpaka maradhi yakabalehe ukaja kule nyanga nyanga. Hakikisha mwanzo mwanzo unakuja unapata matibabu kwa haraka sana. Hilo jambo ni muhimu. Lakini jingine, wewe unajua na kama tayari una flu, tena ukapita ukapaka wenzako wote, salamu alaykum, kama mpa mkono, haifai. Tujikinge. Na ukiona mtu achana naye, usimpe mkono bwana. Mkono si lazima. Salamu alaykum, hadithi imekwisha. Sasa mtu usimpe mkono. Na ushajiona una mafua, usimpe mtu mkono. Bado tuendelee na kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara. Tuendelee, mtu ambaye anahisi ana flu avae mask, na ukiona wenzako anavyohoma vaa mask, usimvae vae. Mambo ya hugging yayo vile vile be very careful. Kwa hivyo bado tuendelee kuchukua tahadhari inayohitajika. COVID ipo na watu wanakufa. Sasa mwaka huu tumezika ngapi? 37. Tunawajua sisi ambao wamepita katika vituo vya afya wakapimwa wakafa, confirmed kesi za COVID. Kwa hivyo tunaomba sana tujitahidi sana bado kuendelea Na swala nini? Kujikinga na COVID. Na taratibu ni zile zile. Nawa mikono, vaa barakoa, jiepushe hugging na mambo mengine hayo ya contact from person another person. Inshallah tutakuwa safe na maradhi haya yatapungua.